Inawahusu nini? Hamna shida yoyote, hapakuwa na vurugu zozote. Leo watu wetu wametoka kwenye mkutano, tumetembea, viongozi wetu toka jimbo zima wako hapa. Hapa ninavyozungumza, jimbo zima la Tunduru Kaskazini, kila kata iko hapa. Wamemaliza mkutano, wametembea, wamekuja hapa. Mmesikia hata sisimizi amekanyagwa? Mmesikia tatizo lolote? Sasa hiyo ya jana na masakata, polisi walikuwa na shida gani? Walikuwa na shida gani? Wao wenyewe wanaona aibu, wanaona aibu kabisa. Sisi ni chama ambacho tunapenda sana amani, ndio maana utusikii tunatukana. Mmesikia matusi hapa? Mmesikia mtu yote ametukana hapa? Sasa hawa polisi wajue tu kitu kimoja, kwamba wewe unaweza kuwa OCD leo, mimi leo naweza kuwa mbunge hapa, napiga maneno tu, napiga story tu, Mtutura akawa mbunge hapa, napiga maneno tu, Kiza akawa hapa, napiga maneno tu, mbunge kutoka Kigoma Kaskazini huko. Lakini kesho mimi ndo rais, ndo nateua IGP, ndio nayoamua pensheni zenu. Mtutura kesho ni waziri, Kiza kesho ni waziri, Janeti kesho ni waziri. Polisi wekeni akiba. CCM muda wao umekwisha, wataondoka tu. Wekeni akiba wazee, wekeni akiba. Hii nchi ya kidemokrasia inawezekana. CCM wamekaa muda mrefu sana, watu wakadhani hawawezi kutoka. Wanaweza kutoka na watatoka. Kule Mexico kuna chama kilikuwa kinaitwa Institutional Revolutionary Party, yaani chama cha mapinduzi ya kitaasisi. Institutional Revolutionary Party kilikaa madarakani miaka 71 na kilipigwa, kiliondoka. CCM imefika miaka 70 madarakani, wataondoka tu. Polisi, na hasa polisi vijana, young people in the police force, msiwasikie wakubwa wenu ambao wamefikisha umri wa kustaafu. Nyie ndio mtakaokuwa ma OCD, ma RPC, ma RCO wakati mimi ni rais. Wekeni akiba. Msiwasikie hao wazee, watawapoteza. Na mimi nitakumbuka nilivyokuwa Tunduru, kuna askari mmoja kijana hivi alikuwa na heshima sana. Yuko wapi? Mimi na rafiki yangu ni rais. Mimi SADC, hizi nchi za SADC hizi zikikaa, nchi za SADC, yaani nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini mwa Afrika, SADC, Southern African Development Community, wakikaa kwenye vikao vyao kuna marais watano nikitetwa wananiambia. Sasa mmoja wa rais ni rafiki yangu sana sana, yeye alikamatwa akafungwa kule gerezani. Kwa kuna afisa mmoja wa magereza ambaye wenzake wakienda kumpiga yule, alikuwa kiongozi wa upinzani wakati ule, yeye anakinga yule asipigwe na anahakikisha anapata chakula, anapata matibabu na kadhalika. Jamaa si akawa rais. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuteua mkuu wa magereza Zambia, Zambia nzima. Alafu akamteua yule kijana yule. Sasa yeye alikuwa na cheo cha chini, Kwa hiyo ikabidi apandishwe vyeo mfululizo, ndio mkuu wa magereza Zambia sasa hivi. Kwa hiyo polisi, hasa maafisa vijana wa polisi, wekeni akiba, wekeni, kwa sababu hujui bwana kesho itakuwaje. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Tunduru, sisi tumejiandaa, tumejiandaa kulinda kura, na kura zitalindwa kwenye kituo cha kupigia kura. Tuna vituo vya kupigia kura 105,000 nchi hii. Polisi wako 44,000 tu nchi nzima. Hata ukiwagawa kila kituo hawatoshi, hawatoshi. Kwa hiyo muhimu ni uchaguzi uwe fair, na ndicho tunachotaka. Lakini pili, huwezi kuwaacha CCM peke yao. Yaani wewe ukakasirika halafu ukasema hawa watu hawa wanaiba kura, hatupeleki watu kupiga kura. Ni maamuzi tunayaheshimu. Kila chama kina maamuzi yake na tunaheshimu. Lakini kwa wale ndugu zetu Waislamu, nataka niwakumbushe jambo. Wale ambao wanasoma Korani sura ya pili, Surat Bakara aya ya 214, waende wakaisome, ambapo Mungu anawaambia, mnadhani nyinyi mtaingia peponi bila kupata mitihani ya waliowatangulia? Na mimi nataka niwaambie, mnadhani tutaweza kushinda dola bila kupitia mitikisiko na mitihani ambayo yaliyowakuta waliotangulia? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unataka mageuzi kwa kuiacha CCM peke yake. Lazima upambane na CCM. Hakuna nchi duniani ambao wameletewa mabadiliko kwenye kisahani cha dhahabu. Hakuna. Lazima upambane. Lazima upambane. Na lazima tupambane kwa nidhamu, kufuata maelekezo ya viongozi. Viongozi wanapoambia tunaona kule, muamini na muwafate. Na nyinyi watu wa Tunduru, hiki ni chama chenu. Katibu mkuu wa chama hiki ni mtoto wenu. Chama hiki kimeona kule, mnapaswa kufuata. Mnapaswa kufuata kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa. Watu wa Lindi siku moja niliwaambia, wakati na bahati nzuri nyinyi hapa jamii kubwa ni Waislamu, nimeambiwa 90% ni Waislamu, tatoa mifano ya Waislamu hapa. Wakati wa kueneza Uislamu kulikuwa kuna vita muhimu sana zilizopigwa. Kuna vita ya Badri na vita ya Uhud. Mfano naowapa mimi ni wa vita ya Uhud, ambapo watu walielekezwa na kiongozi wao, kaeni kwenye mlima ule msitoke mpaka mpewe amri ya kutoka. Wao wakakaa, wakawaona wenzao wameshinda, wanakusanya zile faida za ushindi, ngamia, sijui nini sijui nini. Halafu wao wakatoka kwenye mlima ule ili na wenyewe waende kukusanya zile ngawira. Yaliyowakuta ni historia ya Uislamu. Walipigwa kiasi kwamba ikadhaniwa hata Mtume Muhammad ameuawa kwenye ile vita. Kwa nini yale yalitokea vile? Hawakufuata amri ya viongozi.
Kwa watu wa Tunduru, hakikisheni maelekezo tunayowapa sisi viongozi wenu mnayafuata vile tunavyowatoa, na ninawahakikishia tuna uwezo wa kuwashinda CCM na tukatangazwa katika jimbo hili kama sote kwa pamoja tutaweza kuungana, na sio jimbo hili peke yake, na sehemu nyingine yoyote ile ya Tanzania. Nchi yetu ina shida nyingi sana. Wakulima kote tulikopita mpaka hapa tumefika, tumepita Tabora, tumepita Rukwa, tumepita Katavi, tumepita Mbeya, tumeingia Ruvuma. Kero za wakulima ni zile zile. Kule Ruvuma tumeambiwa ushuru ambao watu wanatozwa haumithiliki. Hapa leo nimeambiwa watu wanaolima mpunga sasa hivi tozo ya gunia la mpunga ni shilingi 4,000. Shilingi 4,000 mchele, gunia la mchele shilingi 4,000. Maana yake ni kwamba mchele wa Tunduru utakuwa ghali, hautanunulika. Lakini sio hivyo. Nyie hapa Tunduru mmemko katikati ya Mtwara na Ruvuma. Kule Ruvuma wenzenu wana makaa ya mawe na malori yanapita kila siku hapa, si ndio?